Natamani kuwa na ndoa nzuri. Natamani kuwa na ndoa yenye harufu nzuri. Natamani kuwa na ndoa yenye mapatano. Nipe hekima. Nipe busara. Nipe uwezo wa kumjua na kumfahamu vizuri mwenzangu.
Hivyo simama jihusishe, Yesu mfalme anakuja. Hivyo simama jihusishe, Yesu mfalme anakuja.
Ni kitabu hicho hicho kinaitwa Njia Salama. Kwa Kiingereza ni Step to Christ. Sehemu hii inasema ya kwamba Baba yetu wa mbinguni hungojea kutumiminia mibaraka. Mbinguni anangojea. Yaani yuko tayari kabisa na mibaraka hivi. Anakusubiri tu wewe. Yaani hii ni kana kwamba kusema kwamba matatizo yetu, changamoto yetu tayari majibu yake yako hivi. Si mnaona lile bomba la maji ya kunyunyiza ile ya kuogea bafuni? Si liko tayari tu hivi. Linasubiri ufanye nini? Ufungue koki. Watoto wangu wanaita kwamba maji, wanaita maji bomba la mvua. Maji ya mvua. Eti mama wanahitaji watoto. Wanasema kwamba Yesu anasubiri tu mtoto wake mmoja amwambie. Yesu anasubiri tu mtu mmoja amwambie, maana yeye yuko tayari. Na uzuri wake ni kwamba haingilii mambo. Kuna mambo anafanya pasipo wewe kumwambia, kama vile kukuamsha. Yaani hilo humwambii. Kuna mengine ambayo yako katika mamlaka yake yeye mwenyewe, na kuna mengine yako katika mamlaka yako. Maana Mungu alivyotuumba, hajatuumba kama robot. Ametuachia uhuru na uwezo wa kuchagua. Kama tutachagua kumshirikisha kwenye mambo yetu, yeye yuko tayari. Na wakati wote wowote ule anakusikiliza na anakutendea, maadam tu. Fungu letu lile la jana linasema kwamba Mungu yuko karibu sana na watu wanaofanya nini? Wanaomuita. Sio kumuita tu, wanaomuita kwa uaminifu, wanaomuita kwa kumaanisha. Kwa hiyo yeyote yule anayemwita Mungu kwa kumaanisha, kwa kudhamiria dhamira yake ya ndani ambayo hakuna mtu yeyote anayeweza kuiona isipokuwa Mungu wa mbinguni. Akiiona anamimina mibaraka yake, kama fungu hili linavyosema ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ungojea kutumiminia baraka zake tele. Sasa hazimimini mpaka tumshirikishe, mpaka tumwambie. Ndiyo maana maombi ni ya muhimu, ni ya msingi kwa Mkristo. Maana katika maombi hayo ya kumaanisha, ya kutoka moyoni, Yesu anayasikia, anayapokea, anayajibu. Tuombe tu. Haleluya. Tuombe tu. Haleluya. Katika sehemu hii inasema kwamba malaika wanafurahi wakiwa mbele za Bwana, wakimsifu, wakimtukuza, wakimshangilia. Lakini malaika hawa hawajawahi kufanya dhambi. Sawa sawa? Hawana dhambi yoyote, ni watakatifu. Sehemu hii inasema kwamba hawa malaika watakatifu wanatushangaa. Wanafanya nini? Wanatushangaa kwamba hawa wanadamu wa dhambi wasio na msaada, msaada wao ni kwa Yesu Kristo tu, hawaombi. Wanaomba kwa uchache mno. Na kadri tunavyoomba kwa uchache mno, ndivyo ambavyo tunapokea kwa uchache. Hivyo ninakutia moyo, Kuwa mtu wa maombi. Haleluya. Baba yako wa mbinguni yuko tayari kwa ajili yako na yuko tayari kukusikia. Wewe mweleze jambo lolote lolote, hana mpaka, anaweza yote. Wewe mweleze katika yote, anaweza yote kukutendea pale anapoona umekaza kabisa kumwita kwa uaminifu, naye atakutendea, naye atakumiminia mibaraka tele ambazo ameziandaa kwa ajili yako. Maombi hutupatia nguvu. Maombi hutupatia fursa ya muono mpya ya mambo katika Yesu Kristo. Kwa hiyo jioni ya leo tutakuwa na maombi mwanzoni, lakini tutakuwa na maombi mwishoni. Tutakapohitimisha tutakuwa na maombi, maana wengine wanapambana kabisa kuwahi. Tusiwaache wote, haleluya. Na wenyewe tutawaaccommodate, tutakuwa pamoja nao katika maombi haya. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo ni jioni ya pekee sana kwetu, maana ni siku nyingine ambayo umetupatia, nasi tunaipokea kwa furaha na kushangilia, maana kwa kweli umetupendelea. Nasi tumekuja miguuni pako tukiwa hivi tulivyo, wanyonge, wadhaifu, wasio na msaada isipokuwa kwako pekee. Tunakuita jioni ya leo, tunakuita kwa uaminifu, tusikie Baba yetu wa mbinguni. Tumiminie mibaraka uliyoiweka mingi kwa ajili ya watoto wako. Yuko mtoto wako mmoja, Baba, miminie mibaraka yako, impatie nguvu mpya, uwezo na tumaini jipya katika maisha yake siku ya leo. Na hata tunapoanza masomo haya katika siku ya leo, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, useme nasi kwa namna ya pekee. Sema na akili zetu, sema na fahamu zetu, sema na mioyo yetu, ili tukusikie na tutende sawasawa na mapenzi yako katika maisha yetu. Bwana, uwe nasi kwa wingi sana katika mianzo hii, katikati na hata mwisho wa somo hili, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tunamshukuru sana Bwana. Katika siku ya leo tunaendelea kujenga pale tu tulipoishia. Tuliona ya kwamba familia, ndoa, mwasisi wake ni Mungu. Hivyo tunaposhughulika nayo hahitaji akili za kibinadamu, hahitaji uelewa wa kibinadamu. Tutakapotumia uelewa wetu wa kibinadamu, tutakapotumia akili zetu za kibinadamu, haitatufikisha katika kusudi la Mungu. Tutaweka tu uzoefu, namna tunavyojua sisi wenyewe, namna tunavyoelewa wenyewe, kulingana na utashi wetu, kulingana na uelewa wetu mdogo. Lakini Mungu alipoianzisha familia, alipoianzisha ndoa, alikuwa na kusudi lake mahususi. Hilo kusudi lake mahususi ndiyo tunayopaswa kuifahamu vizuri, ili tuishi, ili tuwe na familia Katika nukta hiyo ya Mungu, katika kodi hiyo ya Mungu, kama vile waimbaji, watunzi wa nyimbo wameweka kila noti. Utakapoimba wimbo huo nje ya noti, atasikia kwamba uko nje ya nini? Uko nje ya noti, uko nje ya key, umetoka nje ya key kwa sababu haujagusa noti aliyokusudia. Ili tuweze kugusa noti aliyokusudia Mungu, lazima tumgeukie Mungu mazima, tumuelewe. Baba, ulipokuwa unaanzisha ndoa ulikuwa na kusudi gani? Nisaidie katika ndoa yangu, nisaidie katika maisha yangu, nijue kusudi lako hasa, ili tusiimbe, ili tusiishi nje ya key aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine watu wanajaribu kwenda nje ya key. Tuliona kwamba mtu anatamani tu ya kwamba na yeye aingie kwenye listi ya watu walioolewa. Akikutana na magumu ya kwenye ndoa anasema, ha, mimi sijachumwa kwenye mti, haya magumu haya, anaondoka. Sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo katika siku ya leo tunataka tuangalie tena kwa ufupi kidogo. Tunaona katika kitabu cha Mithali sura hii ya 18 na ile aya ya 22, Biblia inasema ya kwamba apataye mke apata nini? Apata kitu chema, naye amejipatia kibali machoni pa nani? Apataye mke apata kitu chema, safi kabisa, naye anajipatia kibali kwa Bwana. Kumbe swala la kuoa, swala la familia ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo unapoipata, unapokuwa katika familia, unapata kitu chema na unapata kibali chake yeye mwenyewe. Una kibali cha Bwana kwenye ndoa yako? Kwenye hiyo ndoa uliopo umeona kibali cha Bwana? Jamani, haleluya! Mbona mna wasiwasi kama sio yenyewe au ni yenyewe? Kama uko kwenye familia, kama uko kwenye ndoa ambayo misingi yake ni sahihi, umejipatia kibali machoni pa Bwana. Ila kama misingi yake sio sahihi, hata wewe mwenyewe unajiuliza kweli ni si unajua msingi wa ndoa yako jamani? He. Lakini aya nyingine inasema hivi katika Mithali 19 na 14 inasema ya kwamba nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa baba yake, bali mke mwenye busara mtu upewa na Bwana. Ya kwamba unaweza ukapata gari, unaweza ukapata shamba, unaweza ukapata mali ya dunia hii kutoka katika urithi wa baba au wa familia yako, lakini inapofika kwenye habari ya mwanamke, mke mwenye busara, mtu anapewa na nani? Na Bwana. Mtu anapewa na Bwana. Hapa nataka niongee vizuri ili nielewane na vijana, hata na wale ambao wamekwisha kuoa. Nataka nikazie hapo vizuri ili tuelewane. Biblia inasema unaweza tukapata vitu vingine kutoka kwa watu wengine, lakini mke au mme, mke au mme mwenye busara au mwema utoka kwa Bwana. Inaposisitiza au inapozungumza kutoka kwa Bwana, haimaanishi ya kwamba Mungu anagawa. Haimaanishi kwamba mtu anampa rafiki, chukua wewe, chukua mke, wewe chukua mme. Lazima umtafute. Lazima ufanye nini? Umtafute. Lazima uchukue hatua.
Za kutafuta, ndipo utakapompata. Alifanya hivyo tu mara moja kwa Adamu. Alifanya mara moja wakati wa nani? Wa Adamu. Alimletea Adamu mke. Tuliona juzi ya kwamba Adamu hakumuomba Mungu, lakini Mungu alipomwangalia, alipomwona Adamu, akasema ya kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake, hivyo nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitampa msaidizi wa kumfaa. Tuliona juzi kumfaa ni kuendana, kupatana, kulandana. Tuliona hivyo. Kwa hiyo hapa inabidi uanze hatua za kutafuta. Mgogoro ulipotokea katika ndoa ya Adamu na Hawa, Mungu alipokuja kumuuliza Adamu, uko wapi? Badala ya kumwambia alipo, anasema mwanamke uliyefanya nini? Hivi kuna uhusiano hapo? Wewe Mama Joni, uko wapi? Rafiki yako aliyeniunganisha na wewe. Badala ya kujibu niko huku, anakwambia rafiki yako yule aliyeniunganisha na wewe namchukia kuliko na sitaki hata kumuona. Kwa nini? Amenikutanisha na mtu ambaye sikutegemea kukutana naye katika maisha yangu kama mme wangu au kama mke wangu. Kwa hiyo hali hiyo kwa kweli Mungu siku hizi hatoi, ila anatupatia uwezo wa kuweza kutambua, wa kuweza kujua ya kwamba huyu dada, huyu kaka anaweza kufaa kuwa mme wangu, anaweza kufaa kuwa mke wangu. Hivyo Mungu anakupa namna ya kutambua unapokuwa katika maombi ya dhati, unapokuwa katika maombi ya kumsihi Baba, nisaidie nimjue, nimtambue, nimuelewe ya kwamba huyu kaka aliyeleta pendekezo kwangu anaweza akafaa kuwa mme bora, anaweza akafaa huyu dada kuwa mke bora. Mungu ajuaye yote, Mungu ajuaye yote atakupa uwezo wa kutambua, wa kujua ya kwamba huyu anaweza akafaa kuwa mke wako, huyu anaweza akafaa kuwa mke wako, kuwa mme wako. Usitumie akili zako, usitumie preference zako, yani utashi wako ya kwamba nataka, mlisema ni maji ya kunde, eh? Sio majani ya kunde, si ndio? Sio rangi, sio miguu ya bia, sio mtoto twiga, mwendo pole pole. Niliwaambia juzi, ndoa haijengwi kwa mwendo twiga. Kwa hiyo ukiangalia mwendo twiga, usitumie hayo, yanaweza yakakukosesha gari la mshahara. Ndoa, familia bora, kwa sababu umetumia vitu ambavyo haviwezi vikaona miaka 15 ijayo, miaka 20 ya mbeleni. Lakini Mungu aonaye miaka 20, aonaye miaka 40 kwenye ndoa, miaka 50 kwenye ndoa, atakwambia huyu kaka hakufai, huyu dada hakufai, huyu kaka anakufaa, huyu dada anakufaa. Ukiwa katika maombi, ukiwa katika maombi. Katika kitabu cha Kutayarisha Njia anasema kwamba kama ukiwa unatafuta mchumba, kama ulikuwa unaomba mara mbili, inabidi uombe mara nne. Uzidishe kiwango cha maombi. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Na tunaombaje? Hata unapoomba inabidi ujue namna kuomba. Mungu nipe mchumba. Mungu nipe mchumba.
Mungu nisaidie, unipe uwezo wa kumtambua na kumjua dada ama kaka aliye sahihi katika maisha yangu. Nisaidie kutambua yupi, maana wako wengi wanaokuja, wako wengi wanaoleta mapendekezo, lakini Baba, wewe ujuae mioyo ya wanadamu, saidie kujua. Maana kwa kweli wakati wa uchumba kila mmoja ni mwema, Kila mmoja ni mzuri, si ndio? Hakuna anayejiweka kwenye pozi tu la kiasara hasara. Kila mmoja anajiweka kwenye pozi nzuri, aonekane ni mzuri, aonekane anafaa. Maana hakuna asiyetaka kuolewa, hakuna asiyetaka kuoa. Kwa kila mmoja atajiweka katika mazingira aonekane anafaa. Na kadi mnavyojua, wahenga wanasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wa mtu ni nini? Ni kichaka. Hauwezi ukajua moyo wa mtu, hata tabia ya mtu hauwezi ukaijua wewe vizuri, ila Mungu ajuae mioyo, ila Mungu ajuae tabia. Ukimwomba, ukimwambia Bwana nipe hekima ya kuweza kumtambua, wa kuweza kumjua ya kwamba huyu dada, ya kwamba huyu kaka atafaa kuwa mme wangu, atafaa kuwa mke wangu, nikiwa naye, tukiwa naye, tutatengeneza combination ya familia bora, tutatengeneza familia yenye furaha na amani. Kwa hiyo omba sana vijana, Mungu akupe hekima, Mungu akupe uwezo wa kutambua, Mungu akupe uwezo wa kuelewa, maana watu wanajifekisha, watu wanajifanya, watu wanavaa barakoa. Ukimwona unafikiri ni mwenyewe, lakini sio mwenyewe. Sio kila mawe unayoona yanayong'aa ni dhahabu. Sio kila mawe unayoona yanang'aa ni dhahabu. Mengine ni chupa. Hapa mjini watu wameshalizwa, wanaambiwa bwana dhahabu, kumbe ni nini? Jamani, kumbe ni nini? Kuna wakati fulani hapa mjini watu wameuziwa sabuni badala ya simu. Kumbe ni sabuni. Anapofika nyumbani anafikiri kwamba wamepata simu, kumbe ni sabuni. Angalia sana usije ukapata sabuni. Angalia sana usije ukapata chupa. Na anasema nini? Inabidi umwegemee sana Mungu. Inabidi umtafute sana Mungu akupe mafunuo, akupe utambuzi. Maana ndoa niliwaambia jana haina reverse. Haina ya kwamba sikujua pastor, sikujua pastor, sikujua. Nasema bwana, hilo ni jina la mtu. Hujui kwamba kuna mtu anaitwa sikujua? Hilo ni jina la mtu. Hukujua, Si uliambiwa? Na kuna wengine wanapoambiwa hawaambiliki. Nenda pole. Haihitaji akili zako, inahitaji akili ya nani? Akili ya Mungu. Nenda pole, inahitaji akili. Kwa kijana, unaposhirikishana na Mungu, unapotafuta ushirika na Mungu, unapotafuta hekima, akili ya Mungu katika ndoa, ajuae atakufunulia, atakuonyesha, atakutambulisha ya kwamba huyu ndiye, huyu hapana. Na ukiwa mwaminifu kabisa katika hilo, utaona Bwana anavyotenda miujiza katika hiyo. Lakini kwa wenye ndoa, katika kitabu hiko hiko cha Mithali 24 aya ya 3 mpaka aya ya 5 inasema ya kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa.
Vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Walioko kwenye ndoa, ndoa haijengwi kwa harusi nzuri, sherehe safi, vyombo, gari la fahari ulilopanda, shela ya thamani. Hiyo ni sherehe. Sawa sawa, hiyo ni sherehe. Ubwabwa, wewe weka ubwabwa watu wale. Tukishamaliza ubwabwa tunakuacha na wakwako. Na wanamuziki wanajua kuchagua, wana vinyimbo vyao. Huo ni chaguo lako kwenye sherehe, na mnasherehekea, mnajiachia chaguo lako. Tukimaliza kutafuna ubwabwa tunakuacha na chaguo lako. Ni chaguo lako, tunakuacha nalo. Pale ni sherehe tu. Kwa hiyo usifikiri kwamba pale ndo umeanza. Ndo umeanza, tunakuacha na chaguo lako. Kwa hiyo hapa mnapoanza kimsingi kabisa kabisa mnahitaji hekima. Mnahitaji hekima, sio za kibinadamu bali ni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Tunahitaji hekima. Mungu atupatie hekima. Nilikuwa nikiangalia hapa, wataalamu wanasema ya kwamba hekima ni hali bora ya mtu wa kutambua ukweli wa binadamu, ukweli wa vitu, ukweli wa matukio, ukweli wa mazingira mbalimbali, hata kufanya uchaguzi ulio sahihi. Kwa hiyo hekima na maarifa ni vitu vinavyofanana fanana hapo. Maarifa nao ni uwezo wa kujua mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hekima, uwe na maarifa, uwe na ufahamu. Ufahamu ni uelewa. Kwa hiyo katika ndoa inatakiwa wanandoa tuwe na maarifa, tuwe na uelewa wa mambo, wa vitu, wa mazingira, wa mtu uliye naye. Yaani ninasema hivi, ulioko kwenye ndoa umfahamu mwenzi wako. Nimeanza mbali, hebu nianze kwa karibu. Wewe mwanamme uwafahamu wanawake, uwafahamu wanawake wapoje, wana nini. Akina mama nanyi mnatakiwa muwafahamu wanaume, wanaume wapoje, wana vitu gani. Na usiishie huko, shuka chini. Ukishawafahamu kwa ujumla, shuka kwa wakwako. Wakwangu yupoje, ana nini, anapenda nini, tamaduni zake, mazingira yake, maisha yake yapoje. Uwe na ufahamu wa kutosha juu yake, tabia yake ipoje. Maana katika ndoa kitakachoonekana sasa ni tabia na wala sio uzuri uliokuwa unauona. Kwa wanaume, hata kama ulikuwa mzuri wa kiwango gani, siku 90 tu, yaani siku 90 zikiisha, mwanaume anasema ah, kumbe ni wa kawaida. Lakini wakati alipokuwa anatafuta, alikuwa ana wanaume, si mnajua mlivyokuwa mnahangaika. Kwa hiyo hata wakiona yani siku 90 zimeisha na wanaona sasa watu wanahangaika na mke uliye naye, wanasema hawa watu hawajui tu. Hawa watu hawafanyi nini? Hawajui tu. Laiti wangelijua hata wasingehangaika. Ni wa kawaida. Kwa kweli chochote ambacho hauna unapokuwa unakihangaikia kitakuhangaisha, kitakuhangaisha. Ukisha kipata Utakiona ni hali tu ya nini? Ya kawaida. Si hata na wewe unajua ile nguo, unajua ile nguo, unaikumbuka ile ulipoiona imekaa dukani, ukawa unaitamani hii nguo, nitaipataje, nitaipataje? Sasa umeinunua, umeivaa siku kadha wa kadha, sema nguo yenyewe ni ya kawaida. Kwa uzuri, miguu ya bia, kila kitu, sijui ni nywele, sijui ni dimples, sijui ni handsome, sijui ni sauti ya tatu. Unajua wengine wanaolewa na sauti ya tatu. Akisikia kaka anaimba sauti ya tatu imekaa vizuri, sasa, huyo angekuwa mme wangu. Hakuna mume kwa sauti ya tatu. Wengine tu akiona dada hanaimba vizuri, sauti ya kwanza imekaa vizuri, dada ametulia kwenye pitch, huyo angekuwa mke wangu. Hakuna mke wa design hiyo. Maana sauti hubadilika. Hicho chochote unachokiona hubadilika. Ukioana naye, mkioana, hautaona sauti, utaona tabia yake. Utaona weusi na weupe wa tabia yake. Ndiyo maana tunawasisitiza, ndiyo maana tunawaambia walioko kwenye ndoa, wewe ukiwa umeshaoa, ukiwa umeshaolewa, tafuta tu fursa ya kumfahamu vizuri, ya kwamba wa kwangu yuko hivi, anapenda hiki, hapendi hiki, anapenda kile, yuko hivi, yuko vile. Mlioko kwenye ndoa, wale ambao bado unayo fursa ya kuchagua, ili usije ukalia kilio cha kusaga meno. Laiti ningelijua, yani ningelijua, ni kilio cha kusaga meno iko. Sasa hauna sababu ya kulia iko kilio, maana bado unayo fursa ya kuchagua, ya kuona wapi yupi aliye sahihi. Ila kwetu tulio kwenye ndoa leo ni kusogea karibu na kumwambia Mungu, nisaidie Bwana. Nilitumia akili zangu, nilitumia utashi wangu, nilitumia ufahamu wangu, kumbe akili yangu ni fupi, kumbe utashi wangu haujui wote, hautoshelezi katika mazingira yote. Nisaidie niweze kuendana na mwenzangu, nisaidie niweze kumjua, nisaidie niweze kumwelewa, nisaidie, tusaidie tuelewane. Mungu anataka tuelewane. Mungu anataka tutambuane. Kwa hiyo bado haujachelewa, bado hatujachelewa, maana bado unaishi. Kwa kuwa bado unaishi, haujachelewa, unaweza ukatengeneza, unaweza ukarekebisha, unaweza ukaleta tumaini, unaweza ukaleta shangwe katika ndoa yako hata sasa, kama utapiga about turn, umgeukie mwenye ndoa. Kama utageuka, umgeukie muasisi wa ndoa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana mkubwa. Wanafunzi walimuita Bwana mkubwa, na wewe muite tu Bwana mkubwa, nimetambua. Kwa ni kumfahamu mwenzako yupoje. Kwa hiyo ukishamfahamu hawezi akakusumbua, hawezi akakupa tabu, maana umeshamfahamu. Na ukishamfahamu hamna sababu ya kugombana, maana unamfahamu namna alivyo. Akija kwa design hii, kwa kuwa unamfahamu, unampa njia, anapita, maana unamfahamu. Lakini ukiwa haumfahamu, unataka utumie nguvu kwa nguvu, misuguano kwa misuguano, huzalisha cheche, na cheche hutoa moto. Hapo hapakaliki tena. Ila Mungu akitujalia, ila Mungu akikujalia hekima, uwezo wa kumfahamu mme wangu yupoje, Mme wangu anazungumzaje? Mme wangu anapenda nini? Anafanya nini? Hali yake ya kiuchumi upoje? Kwa ukifahamu hayo mazingira, ukifahamu hayo yote, yatakusaidia namna ya kuishi naye, yatakusaidia namna ya kuzungumza naye, yatakusaidia namna ya kuendana naye, ili maisha yenu yaende sawa. Maana hayo maisha ni ya kwenu watu wangapi? Wawili. Kwa kuwa ni maisha yenu ya watu wawili, lazima muelewane uzuri. Na hapa usitamani kuishi maisha ya watu wengine. Wengine wanaishi hivi, wengine wanafanya hivi. Hao ni hao. Wewe na mwenzako mnatakiwa muishi maisha yenu. Na hapa ndipo watu hawajui. Sikiliza nikwambie, hatufanani, na niliwaambia juzi, na haitakaa itokee kwamba tufanane wote. Wote ni wanaume, lakini tunatofautiana. Kuna vitu tunavyofanana na kuna vitu ambavyo hatufanyi nini? Hatufanani. Kwa hiyo mfahamu sana mwenzako, mfahamu sana mwenzi wako. Ukishamfahamu utakuwa umekata mzizi wa nini? Wa fitna. Utakuwa umekata mzizi wa fitna. Na wewe mwanamume mfahamu mkeo. Hawa wanawake wote wanafanana. Iko mahali wanatofautiana. Iko mahali wanatofautiana. Katika ufahamu, katika uelewa wanatofautiana. Mwelewe tu mwenzako yupoje. Kwa nini haya yote? Ili kufahamiana, ili kuelewana, utusaidie kujenga common interest, uelewano wa pamoja. Ili utusaidie kujenga umoja wa familia yetu. Familia yako, familia yangu inatakiwa ijengwe katika umoja. Familia yangu, familia yako inatakiwa ujengwe katika uelewano. Kwa hiyo msitafute vitu vingi. Kama amuelewani, hamutajenga. Kama amuelewani, hamtajenga. Kama hamuelewani, hamtapiga hatua. Wote waliojenga, wote unaona ndoa zao ziko vizuri, wanaelewana. Wewe ni tofauti na yeye, na mke wako ni tofauti na nani? Na mke wake. Ila mkielewana, mkifahamiana, mkatengeneza, mkazungumza, mkakaa kwa pamoja, mkaleta umoja wa kwenu, mwafaka wa kwenu, mnapiga hatua. Kutokuelewana haujengi mazingira yoyote ya kimaendeleo. Haujengi mazingira yoyote ya kimaendeleo. Hata kama mtasoma lesoni, hata kama mtakuja kanisani miaka nenda rudi, mtabaki hivyo hivyo, crooked. Ila ni watu wa kanisani. Ila ni watu wa kanisani. Kwa hiyo Mungu anatamani ya kwamba watu wake wasiangamie. Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 aya ya 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanafanya nini? Wanaangamia kwa sababu gani? Kwa sababu hawaji kanisani. Kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Kwa sababu ya kukosekana kwa maarifa, ndiyo maana ndoa fulani haiendi mbele. Ndiyo maana ndoa fulani inapiga mark time, kwa sababu wamekosa maarifa. Na maarifa sio kitu kingine, ni kumsogelea Mungu akupe uwezo wa kumtambua, wa kumwelewa, wa kujuana vizuri na mwenzako, ili mulete umoja, ili mlete mwafaka wa kuelewana. Na hapa ndipo Mungu anaposogea karibu. Kama iko ndoa fulani imetambua mazingira yake, imetambua hali yake, kama yuko mwanandoa fulani ametambua mazingira na hali yake, akamsogelea Mungu kwa karibu, Mungu ni msaada. Mungu ni msaada. Mungu ni msaada.
Unajua watu wanafika mbali mpaka kiwango cha talaka kwa sababu hawako tayari kumpa Mungu nafasi. Hawako tayari kumrudia Mungu. Hayuko tayari kumlilia Mungu. Hayuko tayari kumsii Mungu. Baba, nisaidie. Wewe unajua vizuri. Wewe unaweza ukabadilisha tabia ya mtu, ila mimi siwezi kufanya nini? Kubadilisha. Bado kuna nafasi kwako. Bado kuna nafasi kwangu. Tunaweza tukatengeneza, maana Mungu wetu hajafa. Bado muasisi wa ndoa anakutakia mema na yuko busy kutengeneza ndoa yako. Wewe ndo unakataa. Yaani yeye yuko busy kutengeneza ndoa yako, yuko tayari hata sasa, na kuhakikishia hata sasa yuko tayari kutengeneza ndoa yako. Ndoa yako ina hali gani? Ina sura gani? Yesu leo hii yuko tayari kuboresha ndoa yako. Mpe kibali, mpe ruhusa, mwalike katika ndoa yako, mwalike katika ugomvi wenu, mwalike katika kutokuelewana kwenu, mwalike katika mazingira yoyote yale, ata chip in na maisha yatabadilika. Haleluya. Na ninamfahamu akiingilia kati mambo yanabadilika. Haleluya. Mambo yanabadilika Yesu anapoingilia kati. Ndio maana ule wimbo unasema kwamba kuwa na Yesu nyumbani ni furaha tele. Yesu akiwa ndani ya mama, nyumba ni nini? Ni salama. Yesu akiwa ndani ya watoto, nyumba ni nini? Furaha tele. Akiwa ndani ya baba, furaha tele. Kwa hiyo kinachohitajika wanandoa ni Yesu kuwa katika ndoa zetu. Ni Yesu kuwa katika mioyo yetu. Ni Yesu kuwa katika mioyo yetu. Jioni ya leo tunapohitimisha katika kile kitabu cha Zaburi ya 34 na aya ya 5 na ya 6. Msomaji, twende katika kitabu hicho tunapokwenda kwenye maombi. Usikie Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 aya ya 5 na ya 6. Inasemaje? Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazikuona kitu gani? Hazikuona haya. Kama kutakuwapo na kapo, kama kutakuwapo na ndoa, kama itakuwapo na familia moja, kama kutakuwapo na kijana mmoja jioni ya leo atakayemwelekea Yesu Kristo atatiwa nuru. Haleluya! Wala ataona haya, wala hataona aibu, atajiachilia katika mikono ya Yesu iliyo salama. Haleluya! Aya inaendelea kusema, msomaji, twende. Maskini huyu alifanya nini? Aliita, Bwana akasikia. Maskini wewe, wewe unayetia huruma, ita, Bwana anasikia. Haleluya! Ita hata kama mazingira yapoje, mwite Bwana, anasikia. Lia na ndoa yako mama, lia na ndoa yako baba, anasikia Yesu. Haleluya! Na akisikia anafanya nini? Aya inasemaje? Akamwokoa na tabu ngapi? Zote. Haleluya! Yesu atakuokoa na tabu ulio nayo. Haleluya! Yesu anaokoa. Haleluya! Yesu anaokoa. Haleluya! Hii ni habari njema, hii ni tumaini kwa familia za leo ya kwamba Yesu bado anabadilisha hali ya familia leo. Haleluya! Maana hajafa, anabadilisha. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, wewe ndio unajua mambo yako. Tunatamani tuombe, tunatamani tumuite Yesu kwa habari ya familia zetu. Tunatamani tumuite Yesu kwa habari ya mambo ambayo hayako salama, maana tumesikia maskini walioita, waliokuwa na hali ngumu katika ndoa, walioita, Mungu akawasikia, akawaitikia, akawaokoa. Hata na wewe nina habari njema kwako, Atakusikia, hata na wewe atakubadilisha. Haleluya. Atakuokoa na tabu yote, atakupa furaha, atakupa amani, atakupa amani, atakupa amani. Ipo kisa ambayo imesimuliwa sana mara nyingi. Mama mmoja ambaye alipokea imani ya maisha ya Waadventista wa Sabato. Mume wake hakuwa muumini mwenzetu, lakini yeye alipokea imani. Alipopokea imani, alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi. Haleluya! Unajua kuna kuja kanisani na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Huyu mama alifikiri kwamba mambo yatakuwa mazuri akipokea imani. Mume wake akamwambia, sitaki uendelee na imani hiyo. Lakini akamwambia, mimi naipenda sana hiyo imani na nitatamani kuendelea kuabudu na kusali katika hiyo imani. Akamwambia, sitaki uende kanisani, sitaki uende katika mazingira hayo, sitaki. Yule mama akamwambia, mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Yesu atanisaidia na atatusaidia katika ndoa yetu kuwa salama, maisha yetu kuwa salama. Nimempokea, siendi kwa ajili ya chochote, ni kwa ajili ya Yesu tu mume wangu. Haleluya. Mume hakuelewa. Wakati mwingine hata nakwenda kanisani, akirudi nakwambia, ulienda eh? Si nilikwambia usiende? Lala chini. Anakula viboko 5 vya kutosha. Sabato tena anaondoka anakwenda kanisani. Ulienda, lala chini. Analamba tena 10 za kutosha. Hakukoma, amerudi tena kanisani. Alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi. Safari hii alipokuwa anatoka kanisani, akachuma na fimbo akaenda nazo kabisa. Akamwambia, Bwana, nimekuja na fimbo nzuri. Akamwambia, umekuja nazo? Haya, kwenda chini. Akala za kutosha. Alikuwa analia na Yesu na ndoa yake. Haleluya. Alikuwa katika nyakati zisizo za kawaida. Alikuwa katika nyakati ambazo ungelikuwa wewe, sijui ungekuwa na maamuzi gani. Aidha ungemwacha Yesu au ungeacha ndoa yako. Lakini alisema kwamba nimemjua anayeweza yote. Hatimaye mambo yale yalikoma. Haleluya. Hatimaye yule bwana akawa muumini. Kwa nguvu za maombi, kwa nguvu za kupeleka jambo, kwa nguvu za kulia, kwa nguvu za kwenda mbele ya Yesu, maana Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Wewe akili yako inapofikiri kwamba imejamu, imefika mwisho, ya Yesu ndipo inapoanzia hapo. Haleluya. Wewe unapotamani kuquit, unapotamani kukimbia, usikimbie mwanawane, msogelee Yesu, yuko karibu na wewe. Haleluya. Atakusaidia kwa kadri utakavyokaza macho kumwangalia, kumtumaini katika ndoa yako. Mchana wa leo au jioni ya leo, natamani tusimame tuombe. Yuko mtu fulani anatamani, pastor, natamani katika juma hili la kaya na familia, Mungu aingilie kati katika familia yangu. Kama uko katikati yetu, unaweza ukanyosha mkono wako au ukapiga hatua ukaja tukaomba. Lakini kuna boksi la maombi liko hapa. Kuna boksi la maombi liko hapa. Yuko Yesu anayeweza yote. Kama unamwamini, unaweza ukaandika ukaweka humu. Tutaomba kwa ajili yako na kwa ajili hayo mambo. Tutaomba kwa ajili hayo yote. Kwa kuwa tuko na Mungu, kwa kuwa tunamjua, kwa kuwa tunamjua awezaye yote. Hata kama hali iwe katika mazingira gani, hata kama hali iwe katika mazingira gani, hata kama ndoa yako iwe katika mazingira gani, utakapoachilia moyo wako kwa Bwana, utakapobeba hayo magumu na machungu ukiwa nayo kwa Bwana, Yesu atakupokea mzigo wako. Yesu atakurehemu. Yesu atakufungulia njia. Yesu atafanya mambo yawezekane. Na tunapoimba usinipite Mwokozi, unaweza ukasogea tukaomba pamoja. Usinipite Mwokozi, Unisikie unapozuru wengine. Njoo tu, wala usiogope, njoo tu, njoo tu, sogea tu karibu, sogea tu karibu. Wewe sogea tu. Lia na Yesu tu, mwambie Bwana usinipite, mwambie tu Bwana usinipite. Wewe njoo tu, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana nisikie unapowazuru wengine Bwana, nami nakuomba jioni ya leo Baba usinipite. Unajua changamoto yangu, naomba usinipite. Kiti
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Bwana, Bwana, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea